Katibu Tawala Msaidizi Mkoa wa Ruvuma Edwin Gideon Siame amesema hayo katika semina iliyoandaliwa na Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA ya kujenga uelewa kwa kuweza kupambana na usindikaji wa vyakula vyenye sumu. Amesema wasindikaji wa vyakula ni lazima watangulize uzalendo na kumwogopa Mwenyezi Mungu katika kuwanusuru watu wasile vyakula vyenye sumu.
Na naomba sana kabla ya kupeleka bidhaa zao katika masoko waweze kushirikiana na maafisa wawakilishi wa TFDA walio karibu ili wakague na kuthibitisha kwamba hivi vyakula viko kwenye viwango na vina usafi wa kuridhisha. Wengine hata wamediriki kuagiza vyakula kutoka nje ya nchi kupita njia za panya, wanakuja wanavifungua, wanavipaki upya, wanapiga lebo zao. Sasa hapo ni ukosefu wa uzalendo tu. Alafu vile vile tunamcha Mwenyezi Mungu, hatuwezi tukafanya vitendo hivi, tutakuwa waoga. Kwa bahati mbaya sisi Ruvuma tuko katika mipaka miwili, tunapakana na Mozambiki kwa upande wa kusini na upande wa magharibi tunapakana na Malawi.
Kaimu mkurugenzi wa Mamlaka ya Chakula na Dawa Justin Max amesema mpaka sasa TFDA imeweza kuwafikia wasindikaji wa vyakula wapatao 1600 kwa kutoa elimu ya usindikaji bora wa vyakula. Justin Max amesema serikali katika mwaka 2017-2018 imetenga shilingi milioni 120 kwa ajili ya kutoa elimu kwa Watanzania ili usindikaji usiwe na sumu.
Mafunzo hayo tumeanza tangu mwaka 2013 na Mamlaka ya Chakula na Dawa imekuwa inatenga bajeti kwa ajili ya kutoa mafunzo haya mwaka hadi mwaka, na hiyo bajeti inakuwa inaongezeka mwaka hadi mwaka. Mathalan, kwa mwaka huu tumetenga bajeti ya milioni 120, na hii milioni 120 ni kwa ajili ya sehemu maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Kwa hiyo tunashirikiana sana wenzetu wa kilimo, Wizara ya Kilimo, kuhakikisha kwamba wao wanawafikia wakulima, kwa sababu wao ndo wanatembelea wakulima kuangalia masuala ya ugani, dawa ambazo zinatumika katika mazao, mbolea inayotumika, kuhakikisha kwamba haitaleta athari katika ile bidhaa ya mwisho, yale mazao ghafi ambayo tunayatumia katika viwandani.
Washiriki waliohudhuria katika mafunzo ya usindikaji wa vyakula katika mkoa wa Ruvuma wapatao 130 wameomba serikali mafunzo hayo ya usindikaji wa vyakula yatolewe mara kwa mara ili waweze kuweza kupata ushindani wa kusindika vyakula bora ambavyo wataweza kuuza hata nchi jirani za Msumbiji na Tanzania. Nikiripoti kutoka hapa Songea, Adamu Nindi, Star TV.